You cannot connect the dots by looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever. This approach has never left me down and it has made the difference all in my life. Kwa wakati mimi ule pale na koma lazima nisome hii kozi madegani. Mungu haiko vile, hataki hicho kitu. Lakini baadaye sasa everything inakuja connect. Sasa mimi ile nilijiandaa vya kutosha sana ile application. Niliandaa vya kutosha nika apply. Kosa walifanya waliniita kwenye interview. Nikaambia watu this is the biggest mistake wameifanya. Siku hizi interview imekuwa ni rahisi, wanaifanya ni kwamba dakika 15, dakika 10, kipindi chetu kwa ni saa nzima. Na hiyo saa nzima 15 20 minutes unafundisha kwenye screen. Alafu dakika zilizobaki unafanyiwa interview. Sasa mimi kufundisha kwa mimi kwenye interview nilienda tayari, nilienda kwa jamaa yangu mmoja nikamwambia nichoreshe picha za mtu, yani nimeenda somo nikachora teaching aid kila kitu, wakati hakuna mtu hata mmoja alijiandaa vile. Kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya mistake, sababu this is the only chance kwenda Marekani.
Right.
Kwa nikafanya interview, nikapata program, nikaja Marekani.
Right. Yaani naomba niseme kitu kimoja hapo. Preparation in anything, unapokuwa prepared.
Yes.
Yani when you're prepared. Na kama hicho kitu labda you're well prepared na hiyo opportunity au kuipata, then that was not for you. But if really you were prepared for an opportunity like this, and sio kwamba uli prepare like ulipopata hiyo opportunity, you were prepared, your mindset was prepared from 1994.
Exactly.
Please proceed.
Yeah. Kwa mimi ukimuuliza mtu yote yule pale ambaye nimesomea shule ya msingi, O level, A level, chuo kikuu, atakwambia this guy is a true example ya belief mtu akiamua kitu fulani. Kwa sababu watu wangesema bwana wewe unataka kutongoza mademo kwa sababu unapigwa kibuti tu una sela, domo zege. Nikasema mimi niwaambia kabisa niaje. Nimeona mifano ya watu wengi dream zao zimekwisha kwa sababu wamempenda mtu. Unaona? Kwa hiyo mimi nikasema kwamba sitaki kuona any burden in my life. Kwa mimi wakati namaliza chuo, mimi nafanya mtihani wa chuo kikuu ule pale. Ule mtihani wa mwisho kipindi cha kumaliza mwezi wa 5 kabla migomo haijaanza, kumaliza mwezi wa 7 sijui wa 8. Namaliza mwezi wa 5 tayari najua tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2008 huo huo, yani namaliza pale na miezi mingapi imebaki. Najua kabisa tarehe fulani napanda ndege, nitaenda Marekani, nitafundisha programu hii kwa mwaka mmoja. Kwa mimi nafanya ile mtihani, watu wanatafuta ajira, mimi nimesikilizia tu nasubiri kwenda Marekani. Nilikuwa sipandi basi aina yoyote ile pale. Maisha yangu yalikuwa kutoka kwenye bwenini pale chuo, naenda kula kafeteria kwa miguu, narudi bwenini. Sitaki usumbufu. Sitaki ndio aje kunisingizia kwamba nimempa mimba.
Kwa nini? Kwa nini?
Sitaki nije kupata ajali ya gari. Sitaki chochote kile pale.
Ah, wewe, kaka ile unajua EBM, unajua unajoina kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilipopata visa, mamangu alikuwa amepiga marufuku kwamba yani kwanza nisimwambie mtu, pili nisiende kokote, yani nitulie mpaka niondoke, yani siku ambayo nitoke ni siku ambayo natoka nyumbani kwenda airport.
Exactly.
Sasa bwana, huwezi kuamini, nikawa nimekosa ndege. Siku ambayo nilikuwa nataka kuondoka, sio ilikuwaje, wakaniambia, wakanipangia like 2-3 days later. Si nikatoka na gari, niko na rafiki zangu tunaendesha gari, yani babangu kama niacha nitoke, huwezi kuamini, nilikula mzinga afu mimi ndio nilikuwa naendesha.
Uh-oh. Umeona?
Mamangu akasema nilikwambia mtoto tulia ndani.
Yeah.
After that usikuonekana. The next time naenda airport.
Mimi nakwambia nilikuwa natembea kwa miguu. Yaani nilikuwa hata nikitoka pale chuo kwenda Ubungo kununua kitu, napita chini engineering, sitaki kupanda basi, siamini dereva yote ile pale. I didn't trust anybody. The only person I can trust ni rubani wa ndege, na sio ndege za kwenda Kigoma. Rubani wa ndege ya KLM, sijui Emirates, wale ambao wamekuwa trained to the extent kwamba I didn't want to lose my dream katika mambo ya kipuuzi.
Yaani hapo kwanza namuona leo Margaret nakuona, Mungu anakuona. Rafiki yangu mmoja nilikuwa naye kwenye ajali, tulikuwa tunaenda kuzunguka. Aliumiaga mgongo, sijui kama Mage mgongo umepona mpaka leo, lakini yani kweli kabisa, yani kwa safari kama hiyo, mwanangu tulia. Yaani tulia.
Yaani afu kwanza kwa unajua siku hizi ni nafuu, watu wanakuja huku nje wameshapanda ndege mara nyingi. Mimi ndege yangu ya kwanza kupanda ni from Dar, Switzerland, LA, San Francisco.
Ndio.
Ndege ya kwanza. Afu unaniambia nianze kupanda kwenda Kigoma na treni sijui nani, we wakiniloga.
Ah, we acha wewe. Ah, we bwana, ngoja niende kwanza huko. Mengine tutafanya baadaye.
Sasa EBM, ngoja kwanza. Yaani kwa hiyo schedule ilikuwa yaani kutoka bwenini darasani cafeteria ulifanya kwa muda gani?
Miezi yani kwanza, yani ile pale ilikuwa kwanza kwa muda, yani tangu nimeapply nilivyopata tu, sikuwa napanda tena gari. Yani kupanda panda magari, sikuwa natoka chuo kikuu. Ila siku za kuzidi kwenda mbele tunakaribia kumaliza chuo, sijui nini. Yani pale ndio yani kwamba kwanza moja. Yani ile ndio nikwenda kula cafeteria narudi room. Au nakaa pale nje. Yani ajali kwa sababu kukaa chini ya miti, je, lile mti likivunjika likadondokea pale degree nikafa. I was avoiding every single thing.
Subiri kwanza.
Alafu kitu kingine on top of that.
Kaka EBM, subiri kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa Mjondaba anasema siku naenda kuchukua visa niliambiwa nisichukue bajaji kabisa, na ndio ulikuwa usafiri wangu yani. Wewe
Alafu kitu kingine sasa, technique nyingine ambayo nilitumia, ilibidi unajua dawa ya mchawi ni moja.
unaniumiza kichwa. Moja.
Pretend kama umesharogwa. Hawezi kukuroga tena.